Zuri, nilikuwa nimekupatia habari hapa kuhusiana na ACT Wazalendo kuweza kugomea uchaguzi, na walikuwa wameandika barua ambayo ilikuwa inasema kwamba chama cha ACT Wazalendo kinapenda kujulisha umma kuwa haitashiriki kwenye uchaguzi wa marudio wa ubunge katika jimbo la Kwahani ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 8 Juni 2024. Uamuzi huo umefikiwa na kamati ya uongozi taifa kwenye kikao chake cha tarehe 15 Mei 2024 kwa kuzingatia madaraka yake chini ya ibara ya 72A kifungu cha pili A na katiba ya ACT Wazalendo ya mwaka 2015 toleo la mwaka 2024. Uamuzi huo umefikiwa kutokana na msimamo wa chama chetu kuwa baada ya kuapishwa kwa sheria mpya ya Tume Huru ya Uchaguzi ya mwaka 2024 tunahitaji tume iliyopo ijiuzuru ili kupata makamishna wapya wa sekretarieti mpya ya Tume Huru ya Uchaguzi. Sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi inataka wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi wapatikane kwa wa Tanzania kuomba kufanyiwa usahili na rais kupeleka majina ya kuteua. Makamishna wa tume wa sasa hawana uhalali kuendelea kusimamia uchaguzi huu wa marudio na uchaguzi zijazo. Kwa hiyo hiyo ni barua ya ACT Wazalendo mara baada ya kuweza kugomea huo uchaguzi ambao utafanyika Juni 8, 2024. Sasa mara baada ya kuweza kutolewa hiyo taarifa, BONFACE ambaye alikuwa ni meya wa Ubungo ameweza kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho wamekifanya hawa ACT Wazalendo. Yeye ameanza na caption kubwa sana kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa X ambao ameandika hivi, nikinukuu hapa kile ambacho amekiandika, sema kugomea uchaguzi ndio hatua muhimu kwa mtu timamu. Hongereni sana ACT Wazalendo kwa hatua hii muhimu ya kugomea kushiriki uchaguzi wa jimbo la Kwahani. Mmechelewa sana kuchukua hatua na kuweka misimamo mikali ya namna hii. Tungeungana mapema namna hii, huenda leo tungekuwa na katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Kwa kweli wenzenu mwanzo tulikuwa hatuwaelewi mnataka kitu gani. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo BONFACE JACOB aliweza kuyazungumza, na kuna watu pia kama wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea hapa katikati. Mtu wa kwanza akasema, bila tume huru ya uchaguzi, bila daftari la kudumu la wapiga kura lililoboreshwa updates na kuhakikisha, bila majimbo sahihi ya uwakilishi, bila mahakama huru ya rufaa za uchaguzi, uchaguzi gani utafanyika? Nani atakayeamua matokeo ya uchaguzi? Mwingine anasema, nyie ACT Wazalendo mnaomba kitu kidogo sana na kisichokuwa na msaada wowote kwa taifa. Mfano hao wajumbe wakijiuzuru kama mnavyotaka, theni wakapita mchakato wa maombi vile mnataka, wakapita wote na kurudi kwenye nafasi zao, bado mtaendelea kugoma? Mwingine anasema ujasiri na msimamo wa haki ndio jambo la heri kwa nchi yetu. Mwingine akasema suseni tu alafu CCM waendelee kuchukua hatamu ya uongozi kila sehemu. Mwisho wa siku hata ruzuku hamtapata na msitusumbue kuwachangia kwenye shughuli zenu za maandamano. Si hamtaki kuweka wawakilishi ili kama ni kubadili mambo wabadili huko kubungeni na baraza la mawakilishi. Mwingine anasema hoja yao ni dhaifu na mtu yani wanaamini wakijiuzuru then ije hiyo safu atakayoitaka itakuwa huru. Tume sio huru, rais ndo bado ana mamlaka ya kuteua na kutengua. Kilichobadilishwa ni mchakato mrefushwa tu. Ni swala la ajabu kuamini wakijiuzuru hawana watakaokuja kutakuwa na uhuru zaidi. Mwingine anasema kutakuwa mmegomea uchaguzi wa serikali za mitaa, halafu uchaguzi mkuu mnasema tutapambana nao hivyo hivyo mpaka kieleweke. Hatuhusiki sisi na uchaguzi wenu. Kwa hiyo nyinyi endeleeni kususa na kuweza kujifanya kama mpo sahihi. Mwingine anasema amekubali kuicheza ngoma japo kwa kuchelewa sana. Lakini mtu mwingine anasema vitu vingine vinakera kwa kweli. Kufikia hatua hii basi mnaona kama amefanya kitu sahihi, lakini sio sahihi kwa kiasi hicho. Kwa hiyo hao ni baadhi ya watu waliotoa maoni yao kuhusiana na hii taarifa ya ACT Wazalendo kuhusiana na kususa uchaguzi ama kususia uchaguzi na kugomea kabisa kufanya uchaguzi pale katika jimbo la Kwahani. Mimi naitwa Ezekia Mteto kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.